Nipende niwaeleze ndugu zangu wa Tanzania na ndugu zangu Waganda, Rais Museveni ana historia kubwa na Tanzania sana. Watoto wake wote karibu watatu, kama sio wote wanne, amewazalia Tanzania. Nasema uongo mheshimiwa? Anazungumza hivyo Karagwe pale, na uwezo ukajua labda hata na wengine kule, wengine wako walibaki huko. Lakini wakati wa vita vya Uganda, Watanzania walivuka hapa wakaenda Uganda kumuondoa Idi Amin. Kuna damu za Watanzania zimebaki kule, na ninajua maaskari wetu walioenda kule walikaribishwa vizuri na wakina mama wa Uganda. Kwa hiyo wapo Watanzania waliozaliwa Uganda, na hii sio siri, kwa sababu mimi nina ushahidi na mjomba wangu ambaye kuna mtoto alizaliwa Uganda na huwa anatoka Uganda na kuja Tanzania, anatoka Tanzania na kwenda Uganda. Sasa maelewano haya ya undugu, undugu wa damu, undugu wa roho, asitokee mtu wa kuchezea hapa. Na ndio maana nataka kukuhakikishia Mheshimiwa Museveni, Tanzania tuko pamoja na Uganda, na tunakwenda kukupongeza tena na nitakupongeza tena kwa hatua kubwa uliyoichukua ya kuamua ile bomba la mafuta, ukaamua kwa moyo wako na upendo wako lipitie Tanzania. Ni kilomita 1415, lakini bomba lile linapita hapa Mutukula linakwenda. Watanzania watapata ajira, Waganda watapata ajira. Huu ni undugu wa kweli. Lakini pia hata wake zetu wote wanaitwa Janet. Kwa hiyo unaweza ukakosea ukaita Janet wa Magufuli, ukaita Janet wa Uganda. Huu ni undugu wa kweli. Wananchi wa Mutukula na wananchi wa Mutukula upande wa Uganda, shirikianeni, fanyeni biashara pamoja, pendaneni, zingatieni taratibu zote. Nilikwisha eleza jana kwamba kwa upande wa Tanzania tutaanzisha soko kubwa. Nina uhakika na upande wa Uganda kuna soko kubwa. Waganda na Watanzania ni lazima wafanye biashara. Vizingiti hivi vinatuchelewesha kwenda mbele. Sisi ni ndugu, ni lazima tuendelee kuwa ndugu. Na kwa sasa hivi mwenyekiti wetu wa East African Community ni Mzee Museveni. Mwenyekiti wa miaka iliyopita ulikuwa wangu. Nilikuwa nakuwa mgumu sana namna ya kumweleza na kumtuma Mzee Museveni. Sasa amekuja mwenyewe, ambaye ni mwenyekiti na ambaye ni founder wa East African Community. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Tanzania na Waganda, kwa pamoja tutafanikiwa. This is the message for you, na nina uhakika everybody have got the message in Swahili.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.